Ili mwanamme aweze kufanikiwa kwenye maisha ya kawaida anahitaji kuwa stable emotionally. Na ili awe stable emotionally lazima awe na matumizi makubwa sana ya akili, aweze kujizuia. Kwa hiyo wanawake wanavyotaka wanaume wawapende kwa hisia, wanachokifanya ni kwamba wanatengeneza mazingira mazuri sana ya wanaume kuharibikiwa kimaisha. Unakuwa na mwanaume ambaye anachati na wewe mpaka saa 8 usiku, mwanaume ambaye kila wakati anakufuatilia uko wapi, umefanya nini, mwanaume ambaye morning hi baby I love you, asubuhi I love you, saa 4 I love you, saa 7 I love you, saa 8 I miss you, saa 9 nini nini nini, mara ameacha kazi kakuletea maua, mara mchana kakuletea lunch box. Wewe una enjoy, lakini what you don't know about that man ni kwamba huyo mwanaume yuko unstable emotionally. Kwa sababu yuko unstable emotionally, hawezi kufanikiwa kwenye maisha. Kwa sababu mwanaume ili kuweza kumanage himself lazima awe sober, awe anatumia zaidi akili. Sasa kuna ile hali ya wanawake sasa hivi kuwa na shauku sana kuwa na mwanaume ambaye yuko na wewe, yani bumper to bumper mnaita, eh? Yani asubuhi, mchana, jioni yuko na nini na nini, mna enjoy. Lakini mwanaume yote ambaye yuko stable kiakili, mwanaume yote ambaye yuko stable emotionally, mwanaume yote ambaye yuko na vision kubwa, mwanaume wa hivyo hawezi kuwa romantic kama hivyo. Haiwezekani asubuhi I love you, saa 4 I love you so much, saa 7 I miss you, saa 9 sijui huyo mwanaume hayupo. Kwa hiyo kimsingi, ili uwe na mwanaume ambaye anaweza akakumudu mahitaji yako, Irene, lazima awe logical. Na ili awe logical inabidi awe na stability ya kihisia, na akiwa na stability ya kihisia hawezi kuwa romantic, kwa sababu romantic ni matokeo ya kuwa emotional. Itoshe tu kusema ya kwamba wanawake, itoshe tu kusema kwamba wanawake naturally ndio mnapaswa kuwa romantic.
Kwa hiyo wanaume ambao wako romantic,
Sisi wanaume tunapaswa kuwa na vision ili nikusaidie wewe ujue wapi unakwenda. Mimi sinasema
Pastor Deo, inakuwaje wewe mbona kama una
hapa najua itakuchoma na wewe, lakini nikwambie kwa uzoefu wangu.
Mimi hapo mimi na kwa sababu Tunataka vyote.
Nikwambie kwa uzoefu wangu, Irene. Aha, mnataka vyote.
Vyote.
Sasa vyote hamwezi kuvipata.
Tunataka akili zako na tunataka uwe romantic.
Vyote hamwezi kuvipata, ila nitakwambia utavipataje. Vyote hamwezi kuvipata, ila nitakwambia utavipataje. Mambo mawili. Uzoefu wangu wa kudili na haya maswala ya wanaume wote unaosikia wamefanya unyanyasaji mkubwa kwa wanawake zao. Picha lilianza walikuwa too romantic. Picha lilianza walikuwa too romantic.
How?
Kabisa. Yani tupo hivi, mwanamume akiwa emotional sana atakuletea maua, I love you. Ukimsumbua atalia, atakuja mpaka kwenu, atakulia, atakupiga magoti, atampigia simu mjomba, baba mkubwa, baba, yani hivi yuko hivi, anakupenda kuliko kawaida. Yani hawezi kukaa mbali na wewe, yuko emotional, eh? Hizo hisia zikibinuka ukamkera, hizo hizo hisia atakupiga, atakubloku, atakutishia kisu, kwa sababu kimsingi huyo mtu kujishikilia kihisia ni ngumu. Kwa hiyo ukikutana na mwanaume ambaye yuko too emotional, stay away from him. Ukikutana na mwanaume ambaye yupo too romantic, muogope.
Too romantic.
Too romantic. Yani ukimwambia sikutaki, jamani nitakufa, siwezi kuishi bila wewe, yani ui, kampiga mjomba, shangazi, anko, baba mkubwa, kafanyaje, kakuletea hela, kawa mwema, kakulamba miguu, kafanyaje, anakufa. Wanaume ambaye ana akili timamu, malengo yake huwa ni muhimu kuliko mahusiano. Ukimzingua anakwambia it's okay. Na vitu vya msingi sana vya kufanya kuliko swala la kukimbizana na mahusiano. That's how a natural man should be. Ukiona mwanaume hawezi kuishi bila wewe, kuwa makini, kwa sababu huyo dalili ni kwamba ndani he is broken. Anaanza kukutegemea wewe, na akisha kutegemea wewe manake sooner or later utalemewa na huo mzigo. Na ukilemewa na huo mzigo utampush so hard. Ukimpush so hard utamprovoke, ukimprovoke atakuumiza.
Nice.
Mwanaume anatakiwa asimame mwenyewe bila hata mwanamke, yani hata kama mwanamke hayupo, he has to stand on the ground na kufanya maisha yake yaende. Sasa bahati nzuri Irene, umekutana na mwanaume mwenye vision, hayuko romantic kabisa. Unawezaje kumfanya kuwa romantic?
Hapo kuna kuwaga na mtihani.
Nikufundishe sasa, niwafundishe na wana SMS. How do you make a visional man, strong man, tough man kuwa romantic?